Walimwengu hawana huruma, hata hii dunia haina huruma. Iko wapi kesho yangu? Iko wapi kesho yangu? Sioni kesho yangu. Iko wapi kesho yangu? Kila ninayemtazama ananiumiza na kila nalofanya.
Hakuna ajuaye siri iliyopo katika moyo wa mtu, hata awe ndugu, rafiki au mtu unaopendana sana. Hii inatufanya tuwaamini wasiotupenda na tusiwapende wanaotuamini. Kuna muda watu tunaodhani wanaweza kuwa sehemu ya mafanikio yetu, hao ndio wanakuwa chanzo cha maumivu yetu katika maisha yetu. Baada ya baba yangu kufariki, maisha yalikuwa magumu sana upande wangu, kwa sababu alikuwa ndiye nguzo kuu katika familia yetu. Lakini imani iliyotufanya tupoteze dira kubwa, na sasa tunabaki kuwa watoto ambao hatuna mbele wala nyuma, familia isiyokuwa na mwanga, kiza kilichotanda katika macho yetu, na watu ambao tunategemea watakuwa msaada katika maisha haya.
Mbona umechelewa?
Nilikuwa namalizia kazi nyumbani.
Okay, nimefurahi sana kwa wito wangu maana sikuamini kama ungeweza kufika.
Nimekuja kusikia. Sasa wanandoa usikatae mtu, kataa na ndizi.
Ah, okay. Vipi sasa kuhusiana na ile swala langu?
Kuhusu ile swala lako si haiwezekani. Kwa sababu mimi nyumbani pale babangu namuona vile hana kazi, mama hana kazi. Alafu tena mimi kama hivi sijamaliza shule, nimeishia njiani. Kwa hiyo mama pale anatafuta kidogo mimi anipatie hata kiajira hata cherehani niende kusoma. Kwa mfano nimejihusisha kwenye mahusiano nikipata mimba haiwezekani.
Mimi nadhani nikuchezee simu. Hapana. Yaani ninavyosema kuwa nakupenda namaanisha. Nataka uwe mke wangu. Nataka nikuoe uwe mama watoto wangu Destiny.
Sio. Nyewe wavulana nyinyi ni waongo sana. Mnaweza kutudanganya sasa hivi tuingie kwenye ndoa, pia tukija kuingia kwenye ndoa tunapata mateso. Yaani tunaanza kukumbuka maneno ya wazazi wetu. Hapana, siwezi kujihusisha kwenye mahusiano.
Nililazimika kuchukua majukumu mazito ya kuwa baba katika familia. Hapo ndipo nilipojua kwa nini baba huwa ni wakali sana kwenye familia zao.
Ona walimwengu hawana huruma, hata hii dunia haina huruma. Iko wapi kesho yangu? Iko wapi kesho yangu? Sioni kesho yangu. Iko wapi kesho yangu? Kila ninayemtazama ananiumiza na Kila nalofanya
Kuna muda natamani hata nitoweke duniani kwa makusudi,
marafiki nilowaamini
maana sio kwa changamoto hizi zinazonikumba. Lakini watu wanasema kuwa
wamegeuka wanafiki.
shujaa huwa hakimbii vita.
Sioni kesho yangu, naona machozi mbele yangu, naumia moyoni mwangu, iko wapi kesho yangu? Oh, iko wapi kesho yangu? Iko wapi kesho yangu? Oh, kesho yangu iko wapi? Nateseka hivi kweli na mimi nitapata kesho wa kunifuta machozi? Kachoma mkuki moyoni, imani nilomwamini imegeuka kuwa njozi. Hata wale wasomi wa kuokoa dunia.
Aha, Bwana Joeli.
Hapana Desi.
Usinishike, unaweza ukaongea tu.
Sio kila wavulana unaoona wewe, labda mimi ni wa kiutofauti na wavulana wengine. Sio kama najisifia, hapana. Ni wa kiutofauti sana. Najua nini thamani ya mwanamke. Mimi nakupenda. Nahitaji uwe mama watoto wangu Desi. Please, nakuomba mama.
Sasa mimi siwezi kujishia kwenye mahusiano, kwa hiyo utanisamehe.
Hapana Desi. Mimi ni kama ua. Ua linapokosa matunzo huwa linanyauka, na likipata matunzo huwa linamea vizuri. So, nahitaji unikubali Desi. Please nakuomba.
Bye.
Umekubali? Nimefurahi sana kusikia hivyo. Basi niangalie. Ana aibu mwenyewe.
Vipi bwana?
Bwana Lameki. Ndugu yangu safi sana.
Za mihangaiko za mishughuliko.
Ndio kama hivyo tunahangaika ndugu yangu.
Au sio?
Ila umefika muda mwafaka sana.
Sawa. Mzigo?
Mzigo umejaa.
Mimi ndo ninachokupendea wewe hapo. Kwamba kazi zetu hazina ubabaishaji. Hazina ubabaishaji mrefu mara Roma. Safi sana. Tufanye basi business maana si unajua huu muda.
Ni kweli ndugu yangu. Hiyo pesa najua itanisaidia huko nyumbani. Kwa hiyo mzigo kama unavyoona.
Sawa, mzigo nauona. Mzigo nauona. Sasa basi ngoja tuufunge.
Ona walimwengu hawana huruma, hata hii dunia haina huruma. Iko wapi kesho yangu? Iko wapi kesho yangu? Sioni kesho yangu. Iko wapi kesho yangu? Ila ninaenda
Sasa hapa mzigo tayari tumeshafunga. Tufikiane mwafaka ndugu yangu.
Kweli ndugu yangu. Kama unavyoona.
Sawa, basi ngoja nikupatie. Acha maneno mengi. Ngoja nikupatie pesa. Hii hapa. Nadhani tumeshamalizana. Au kuna tatizo?
Bwana Lameck. Kweli kabisa ndugu yangu, yani kwa mzigo wote huu ndugu yangu kweli unanigia kiasi hichi ndugu yangu kweli?
Joeli, maisha mwenyewe unayaona. Maisha ni magumu. Tunatafuta pesa Joeli ili tuweze kupata na mimi kidogo riziki Joeli.
Lameck ndugu yangu, jaribu basi kuniongezea hata kidogo.
Kweli yani mzigo kama huu tangia asubuhi mimi nazurura humo nahangaika kuokota, kweli ndugu yangu mzigo huu wote. Kweli kunigia kiasi hiki, hebu jaribu kuniongezea basi.
Joeli, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kwamba mimi natafuta. Si umeona hata basikeli yangu, mimi natembea, sina pikipiki. Sawa? Kidogo nachokipata na wewe pia ulizike. Sio kwamba nachokipatia mimi basi wewe unakuwa mimi mbona sononeka makopo mbona mazuri nini? Safi inakuwa hivyo. Kwa basi na wewe relax, relax Joeli.
Sawa bana ndugu yangu. Lakini jaribu kuniongezea hata kidogo, hata kidogo.
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Bado biashara mimi na wewe tunafanya. Imeishia hapa biashara mimi na wewe? Na kama haijaishia hapa, bado tutaendelea kufanya biashara mimi na wewe, tusikimbizane kwenye biashara. Unachokipata na mimi nachokipata, naona bidi ulizike na mimi nalizika.
Sawa ndugu yangu.
Maisha ndo yanavyoenda, au sio?
Sawa ndugu yangu.
Sawa? Unaika kulalamika huyu. Haya bwana, muda bado.
Hata ndugu wa karibu wamegeuka wanafiki. Sioni kesho yangu, naona machozi mbele yangu, naumia moyoni mwangu. Iko wapi kesho yangu? Oh, iko wapi kesho yangu? Iko wapi kesho yangu? Oh, kesho yangu iko wapi? Nateseka hivi kweli na mimi nitapata kesho wa kunifuta machozi? Kachoma mkuki moyoni, imani nilomwamini imegeuka kuwa njozi. Hata wale wasomi wa kuokoa dunia nimewaleta nyumbani, wamegeuka Firauni. Amekufa baba, chanzo cha ugumu wa maisha.
Mama, hivi kweli umejilazimisha tena kutoka nje mamangu? Kwani unafanya hivyo?
Mwanangu, ukaa nje mbona bwana nitembee ili niweze kupata mazoezi kidogo.
Mamangu, usiseme hivyo. Mungu yupo pamoja na sisi mamangu, atakusaidia tu. Kwani unaongea maneno kama hayo mama?
Pole mama.
Janeti mdogo wangu,
Abe kaka.
hebu shika hela hii, nenda dukani kachukua hata unga ili ukoroge uji unywe na mama hapo.
Haya kaka.
Sawa, ufanye haraka, unaona hali yenyewe ya mama.
Haya.
Mama pole mama yangu.
Shapona.
Pole sana.
Shapona. Joeli, we Joeli,
Mama.
unaenda wapi tena mwanangu? Umerudi siku hizi tu hapa na unaondoka tena. Kaa chini mwanangu, utulie babangu, upumzike tu kidogo tu. Umeondoka tu na kwanza kuondoka mwanangu. Kweli mwanangu, hata kupumzika upumziki. Pumzika mwanangu.
Mamangu. Sio kama sipendi kupumzika mamangu. Lakini Janeti madaftari yamemuishia. Ana viatu vya shule. Wewe mwenyewe pia mamangu dawa hapa zimeisha. Sasa nikisema nikae mamangu, naona kama sio jambo zuri mamangu. Acha niende tu nikatafute.
Mama. Mama, unataka kwenda wapi ka? Mama tulia. Mama. Mama wangu, hebu kaa utulie mama wangu, unajua ni mgonjwa mama.
Mwanangu, najua unanipambania mwanangu. Unapambana sana katika kazi zako mwanangu. Najua unapambana kwa ajili yangu, lakini mwanangu, unapambana bure mwanangu. Mimi siwezi kupona.
Mama, hebu usiseme hivyo mamangu. Kwani unapenda kumkufuru Mungu mama? Lazima utapona, nahangaika kwa ajili yako mama.
Mwanangu, sina muda mrefu. Mimi naweza kupoteza maisha. Pambana mwanangu, pambania mdogo wako, pambana kwa mama. Mimi sina muda mrefu mwanangu, naweza nikapoteza maisha.
Mama.
Najua Mungu hawezi kukutupa, atasimama na wewe kazi zako unazofanya. Pambana mwanangu.
Mama, usiseme hivyo mama.
Sina muda mrefu mwanangu. Pambana mwanangu. Pambania mdogo wako mwanangu. Mimi sina muda mrefu mwanangu. Nakuomba pambana sana baba yangu.
Mama, usiseme hivyo Mama.
mimi. Hapana. Pambana mwanangu.
Mungu yupo pamoja na sisi mama, atatulinda.
Hapana mwanangu. Hapana mwanangu, siwezi kupona mimi. Siwezi kupona.
Mama.
Siwezi kupona. Siwezi kupona kidogo.
Ona walimwengu hawana huruma, hata hii dunia haina huruma. Iko wapi kesho yangu? Iko wapi kesho yangu? Sioni kesho yangu. Iko wapi kesho yangu? Kila ninayemtazama ananiumiza, na kila nalofanya mbele ni giza. Marafiki niloamini nao wamenisaliti, hata ndugu wa karibu wamegeuka wanafiki. Sioni kesho yangu, naona machozi mbele yangu, naumia moyoni mwangu. Iko wapi kesho yangu? Oh, iko wapi kesho yangu? Iko wapi kesho yangu? Oh, kesho yangu iko wapi? Nateseka. Hivi kweli na mimi nitapata kesho wa kunifuta machozi? Kachoma mkuki moyoni, imani nilomwamini imegeuka kuwa njozi. Hata wale wasomi